La tuwalu, musiwape wala watu wa aina hii. Wala tusadiqu minhum ahadan, wala wakiongea msimuamini yoyote katika watu wa aina hii. Wasomeni alama zao muwafahamu, na jifunzeni kupitia vitendo vyao mtawajua. Msiwape mapenzi yenu ya kwamba wakisema jambo mlifanyie kazi. Ilo agizo watakalolitoa halina kheri, Allah haliko pamoja nalo. Wala tusadiqu minhum ahadan, wakiongea au wakiagiza jambo msiwasadiki, maagizo yao hayapelekei kwenye kheri. Hata yu'minu, mpaka watengeneze imani zao, wayuhaqiqu imanahum, na waihakiki imani yao, bilhijrati waljihadi fi sabilillah, wafanye hijra kama walivyofanya hijra wengine, na washikamane na kuipigania dini ya Allah, washiriki jihadi vizuri. Hao ndio wanakwenda safari ya jihadi, wamejiengua njiani. Na katika makosa makubwa kwenye yale mambo saba tulioambiwa yanaangamiza, atawali yauma zahfi, ni mtu kuwa yuko kwenye jeshi la Kiislamu alafu akakimbia njiani siku ya vita, akawasaliti wenzake, alafu bado wengine ndani ya Waislamu wanawatetea. Kile kitendo cha kugeuka nyuma bila ya kuomba ruhusa mahala pabaya kimeonyesha picha halisi ya nafsi zao zilivyo, alafu wengine kati yenu mnawatetea. Hivi iwe jeshi hili hili la kupigania mipaka, achomoke mtu ndani ya jeshi akaungane na vikosi vya adui yenu, mtampenda? Sasa yule labda alienda kufanya ujasusi tu kule, mwacheni ndugu yetu huyo, ni ami huyo, tamwachia tu, anachukuliwa hatua mbaya, hafai. Kwa hiyo Uislamu umefunza hivyo. Fa in tawallau, yani Allah anawahamasisha hata hao wanafiki watakuwa tayari kuwaridhia watakaposafisha imani zao na wakatenda vizuri kwa ikhlasi matendo yao. Wahamasisheni, wahimizeni wafanye hivyo. Fa in tawallau, wakikataa kutengeneza na kurekebisha imani zao na matendo yao, fakhudhuhum, wakamateni. Si wako watu wamechomoka? Allah anatoa maagizo sasa, wapeni nasaha warudi katika Uislamu, warekebishe imani zao na amali zao. Fa in tawallau, wakikataa, fakhudhuhum, kamateni watu wao, waqtuluhum, waulieni mbali, ni wasaliti. Mmemnasihi arudi, hataki, kavuja kwenye mazingira ya kutatanisha, kaenda kuonana na maadui zenu, mnamnasihi arudi, hataki, ana uzito. Hamjajua tu bado ana jambo lake huyu moyoni, hamjui tu, hamjiulizi ana mipango gani na wale jamaa, bado mumpende, mumuingize ndani, huyu tatizo. Allah anasema mkamateni, waqtuluhum, na waueni watu wa aina hii, haithu wajadtumuhum, popote mtakapowakuta. Agizo limetoka mbinguni. Amri ya kwanza wanasihiwe, labda kuna kitu wengine wanakuwa wanashawishiwa, na katika watu wenye tabia ya unafiki wanakuwa maneno yao mazuri, idha raaitahum tujibuka ajsamuhum, hawa ni watu physical appearance yao inapendeza, wanavaa wakapendeza, wako vizuri. Wa in yaqulu, wakiongea, tasmaa liqaulihim, maneno yao yana mguso, wana nguvu ya ushawishi kwa kupitia maneno yao. Sasa inawezekana ukamkuta mtu kama huyu akakupiga kisomo, maneno matamu, mpaka ukaona yuko kwelini, na huwa kwa sababu ya kule kujifananisha na imani anaweza akakunukulia aya, hadithi, ukakubali, na wewe ukaombumbumbu, ndo kabisa anakuteka. Sasa hii kwamba wapeni nasaha, kuna watu hufuata jambo wakaingia kwenye mkumbo kwa sababu ya ufinyu wa ufahamu wao, elimu zao ndogo.
Ni watu wa kulaghaiwa kwa maneno mazuri na watu wengine. Kwa hiyo wapeni nasaha, muwafahamishe, wakikubali kurudi kwenye haki basi Allah atawasamehe. Wakikataa mujue wana jambo. Wakikataa kamateni, fakhudhuhum, wakamateni, waqtuluhum, waueni, haithu wajadtumuhum, popote mtakapowakuta, ndani ya nchi au nje ya nchi. Ai in a'radu anil hijrati, mmewahamasisha kufanya hijra wakakataa, fi sabilillahi, kufanya hijra kwa manufaa ya dini ya Allah, hawakutaka. Wakikataa, fakhudhuhum, wakamateni, ayuha almu'minuna, enyi waumini, fakhudhuhum ayuha almu'minun, wakamateni watu kama hawa enyi waumini. Waqtuluhum, na waueni, haithu wajadtumuhum, popote mtakapowakuta, fi hillin au harami, wakiwa wako katika eneo tukufu au nje ya eneo tukufu, wakamateni, waueni. Wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira, wala msije mkajifanyia katika watu wa aina hii kiongozi, walii wa mambo, mkampa dhamana pahala, bwana tumekuteua ushughulikie hili. Hawa hawafai kwenye uongozi wowote wa kijamii katika umma wa Kiislamu, watu kama hawa hawafai. Umar ibn al-Khattab baada ya kukabidhiwa madaraka baada ya kifo cha Abu Bakar, aliteua magavana wakuu wa mikoa 20 na hivi, na alikuwa yuko makini katika vigezo vya nani anastahiki kupewa. Baada ya kushakufanya uteuzi na kusaini, kuna mtu alikuwa ni msiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipewa orodha ya watu wabaya wanafiki, lakini Mtume akamwambia, hii ni siri yangu baina yangu na wewe, nimekupa hii siri kwamba nimeamrishwa na Mola wangu, watu hawa wakifa nisende mazikoni kwao, wala nsiwaswalie, wala nsiwaombe dua. Sasa ninakupa hii siri, orodha hii, ikitokezea nimeghafilika unishtue, huyo ndo katika wale. Kwa hiyo Umar alimwendea huyu bwana msiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, e bwana, nimefanya uteuzi wa hii listi, hebu niambie kuna yoyote katika wale? Yule bwana akakagua akamwambia, humu mna visiki viwili, hebu niambie ni nani na nani? Akamwambia, wallahi hilo sifanyi, hii ni siri baina yangu na Mtume, kama nilivyoficha alipokuwa yu hai na sasa hivi sikwambii. Fanya juhudi yako mwenyewe utawajua tu. Ile ku pinpoint akamwambia ni fulani na fulani, ilikuwa ngumu. Umar akafanya swala zake za usiku, akaomba kwa Mola wake, akambainishia. Siku ya pili akafuta uteuzi wa baadhi ya wale magavana, akateua wengine. Siku ya pili tu yule bwana akamwambia, umepatia, ndo wenyewe wale. Wale ndo wenyewe. Sasa hawafai kupewa dhamana, kwa sababu ukimpa dhamana anaitumia hiyo fursa, asema nilikuwa ninaitafuta fursa hii ya dhahabu, sasa hivi watanikoma. Si mnaona watu wanavyopewa madaraka, wanavyotumia madaraka yao. Sasa ukimkabidhi madaraka, si mtu wa kheri, hafanyi kheri, atakuza shari tu. Tafuta watu wazuri waweke kwenye dhamana muhimu kama hizo. Kwa hiyo Allah ndo kafundisha hivyo, msiwape walaa watu kama hawa, wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira, msimuweke katika dhamana ya uongozi mtu wa aina hii mahala popote. La tastansiruhum, musitafute ushindi dhidi ya maadui zenu kwa kuwatumia watu kama hawa. Badala ya ushindi mtapata vilio. Hawa si watu wanajali pesa. Atauza lindo akuulishieni walinzi wenu 100, 200, Adui afanye anavyotaka, yeye keshapewa pesa. Si mnaona hapa watu wana makampuni sijui wana taasisi za kuzalisha mashoga na wasagaji ndani ya nchi, miaka zaidi ya 20 wanafanya kazi. Nchi ina vyombo vya ulinzi na usalama. Tunawasikia hata waheshimiwa kama mzee Harrison Mwakyembe anavyotangaza. Sasa wale wanaotoa hizo ruhusa na wanajua kinachofanyika ni hichi, kweli ndo wanaipenda hii nchi na wanawapenda watu wake, kwamba Allah anajua hawa watu sio wazuri, musiwape nafasi hizo. Kwa hiyo mkiona mabaya yanakithiri, mumewaweka watu ndio wanaoyakuza. Hawapo kwa ajili yenu nyinyi, wana yao wenyewe wanayoyafanya. Msijiwekee viongozi kama hawa. Wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira. Msiseme tunataka ushindi, fulani ndo anaweza kutuongozea kikosi chetu mpaka tukapata ushindi. Hamwezi kupata nusra, huyu sio nasir kwenu. Msiseme tunahitaji kiongozi mwenye sifa, mkamtafuta huyu mkasema huyu ndo mwenye sifa. Huyu hawezi kuwa walia, hawezi kuwa kiongozi kwenu, hatosimamia vizuri kwa maslahi mapana ya jamii, kwa sababu ana malengo yake mwenyewe binafsi, yeye na kikundi chake. Kwa hiyo haya masala ya kupeana majukumu, nyadhifa, yanahitaji umakini sana. Anapewa wadhifa, jukumu la uongozi, the most competent person, yule mwenye uwezo zaidi kuliko watu wote. Na uwezo katika dini unaambatana na takwa na ikhlasi nia. Hawa hawana ikhlasi, hawana hivyo vitu. Inafahamika vizuri eh? Basi kutokana na muda inshallah, naona leo inatosha. Narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fama lakum fil munafiqina fi'atayn, muna nini nyinyi waumini mpaka mmegawanyika makundi mawili kuhusiana na wanafiki ambao ndo litakuwa kundi la tatu. Nyinyi waumini washajiengua waliojengua, ninyi mlobakia na nyinyi mnagawana. Mmefikwa na nini? Mbona hamuivi chungu kimoja? Mbona hamna sera inayofanana? Mbona mambo yenu hayana dira moja? Kwa nini mnakuwa hivi? Fama lakum fil munafiqina fi'atayn, mna nini mpaka mmegawanyika makundi mawili kuhusiana na wanafiki? Wallahu arkasahum bima kasabu, Allah amewaingua hawa kawatoa nje ya safu yenu kwa sababu ya walichokichuma. Hawa sio watu wazuri. Akupunguzieni mzigo kuwafanya hawa wachomoke watoke, na mkawajua ni hawa. Ni nafuu kwenu sana nyinyi mlobaki, msigawanyike, ungeni nguvu yenu, songeni mbele.